Biblia haisemi mtawatambua kwa lugha zao. Inasema mtawatambua kwa matunda yao, kwa matendo yao. Usiangalie zaidi maneno, usiangalie zaidi mazungumzo anayokuambia, usiangalie kwa nje vitu anavyoonekana navyo, angalia matendo. Angalia matunda. Uone kama yanaendana na maisha halisi ya mtu. Utaolewa na tapeli. Na hakuna maumivu mabaya ya kuishi nyumba moja na tapeli. Kwa sababu utakuwa unawakwepa wale matapeli wa mjini, tapeli lingine unalala nalo hapo. Umefanikiwa kuwakwepa wale matapeli wa kwenye mtandao. Sema, sasa kuna jamaa anataka kunitapeli kwenye mtandao. Tapeli liko hapo linakusikilizia. Be very careful. Tafiti.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Na hichi nacho ni cha muhimu sana, nataka niongee nacho. Na ndio maana nisema somo linahusu walioko kwenye ndoa na walioko nje ya ndoa. Ninyi ambao mko kwenye ndoa, be very careful. Nani ambaye unasema nataka awe mme wangu, namkubali awe mme wangu? Nani ambaye unasema namkubali awe mke wangu? Vijana wengi wana ujinga. Na ujinga ulioko kwa vijana ni ujinga wa harusi. Yaani vijana wanapofikiria swala la ndoa, wao wanafikiria swala la harusi. Unajua tukioana na fulani kwenye harusi yetu kutakuwa na matarumbeta. Kwenye harusi yetu tunataka tufanyie ukumbi fulani. Kwenye harusi yetu nataka yani nivae ile inaitwa ile American style. Yaani mwanaume anavaa hivi, mwanamke anavaa hivi. Alafu nataka pale ukumbini panakaa hivi, alafu upande wa huku wazazi watakuja wanakaa huko. Alafu nataka keki ya ngazi 18, 18, yani unahesabu hivi 1 2 3 mpaka 18. That's what they think. Katika mipango yao mingi, ukisikiza mawazo ya vijana, akili za vijana, wanazungumzia hayo mambo. Nikiolewa nataka mimi mume ambaye atakuwa na gari, atakuwa tunaweza tuna drive na watoto wetu tunakwenda kule, mume ambaye atakuwa ananunulia hiki na hiki na hiki na hiki. Harusi sio ndoa. Ni heri kusiwe na harusi kabisa, alafu ukaipata ndoa iliyo sahihi, kuliko uka target, ukafocus kwenye kuwa na harusi kubwa ya kifahari ya kutingisha dunia. Sema nataka harusi yangu, yani watu watambue kwamba hapa kuna kidume anaoa leo. Watu watambue kwamba hapa kuna msichana. Hata wazazi wasema, yani mimi nataka mwanangu akiolewa, yani nataka mtaa ujue, Dar es Salaam ijue kwamba binti fulani ndo kaolewa, hii harusi ya binti fulani. Don't concentrate on wedding. Wedding is not marriage. Ndoa sio harusi. Focus on marriage. Focus kwenye ndoa. Sasa huko kwenye ndoa ndo haya naotaka kukwambia. Hapa leo mimi siongelee harusi. Hapa sasa nataka kukwambia zile components za ndoa. Ya kwanza, nani ambaye unampa maisha yako? Tafiti. Tafiti ujue alishawahi kuoa au kuolewa. You need to know that. Leo hii kuna watu wengi wanasafa kwa sababu ya kukurupuka haraka haraka bila kufanya utafiti wowote. Mtu ametoka kijijini kule amekuja town hapa, amejibadilisha, amejipiga makeup, anaonekana kabikila kabisa. Kumbe alishaolewa, ana watoto amewaacha kijijini kule Bukoba. Hapa mjini anaonekana ni kabinti kadogo kabikila. Wewe unaingia kichwa kichwa, unasema huyu tunaoana naye atakuwa mke wangu. Umeingia chaka hapo ndugu yangu, umeingia nini? Kuna siku moja alikuja mtumishi na akaja kuniomba tufanye naye kazi hapa hapa WCC. Lakini kama hivyo kawaida yangu, kabla sijakupokea huwa nakaa na wewe kwanza kwa muda wote wewe nakuchunguza. Kwa nikamkaribisha nikamwambia kaa hapo. Sitakutangaza kama mchungaji, wala sitakutangaza kama mzee wa kanisa, wala sitakutangaza kama shemasi. Yaani wewe utakuwa tu mshirika kama walivyo washirika wengine. Then mimi nitakuwa nakucheki kutokea kwenye tobo. Alafu siku nikikamilisha, nikiona vipi nitakwambia what is next. Akaniambia niko na mke wangu. Kweli wakawa wanakuja. Na Nikawa kila mara akija nikawa nampa nauli ya kurudi, maana akasema mimi sina kazi, ndo hapa nimekaa tu nasikilizia direction ya Mungu. Baada ya muda tumeendelea kukaa naye, kwanza akawa anakuja mwenyewe, nikamwambia mbona mama uji naye? Ah, unajua mambo ya nauli tunakotoka na nini. Nikamwambia hela hii hapa hii. Jumapili njoo wewe na mama niwaone. Kweli wakaja na mama nikawaona, wakakaa pale mbele. Tukaendelea tu na ibada. Hivyo hivyo zikaendelea ibada na ibada na ibada. Sasa siku moja baadhi ya watu wakanifuatilia, wakaniambia, mchungaji, hivi yule mtu pale ni nani kanisani kwako? Nikamwambia yule mshirika tu. Aha, da afadhali. Kwani vipi? Sisi tufikiri kwamba anautumisha huduma yote. Nikasema sijampa huduma yote. Yule lakini si unajua kama ni mchungaji? Nikasema ya, aliniambia ni mchungaji. Lakini nilipokuja kuanza kufuatilia sasa ndio nikapata habari bila yeye kujua. Na tulisali naye karibu miezi 6. Kumbe mimi huku niko na andika notes. 6 months. Baada ya 6 months faili langu likakamilika. Nikamuita kuongea kikao cha kwanza, akanipa maelezo ambayo yalikuwa hayaendani na yale ambayo ninayo kwenye faili. Nikampa tena appointment nyingine. Lakini ukweli ni kwamba kufupisha hadithi hiyo, yule mtu alikuwa ameoa. Alioa mkoani. Alafu wakaishi na mke wake wakakorofishana. Wakazaa mtoto mmoja. Baada ya mtoto mmoja, mtoto wa kwanza wakakorofishana. Yule bwana akaitelekeza familia yake mkoani, akaja jijini hapa Dar es Salaam. Akaja kama kijana bachelor ambaye hajawahi kuoa. Akapokelewa na kama kanisa kama hivyo, mtu anakuja ni bachelor bachelor, mwishoni anasema mchungaji, nimeona maono. Kuna binti Bwana amesema na moyo wangu kwamba ndio awe mwenza wangu. Basi pasipo kuchunguza, na sisi tena wachungaji kama ndio hivyo, wengine tena hata kuchunguza hamna. Ukija kwangu nina form pale ina maswali 54 ambayo inabidi uyajibu kabla sijafanya process yoyote. Ndani ya hayo maswali ndo nitajua kama huyu mtu genuine au sio genuine. Lakini yule mchungaji alimfungisha ndoa yule. Ndoa ya pili. Ile ya kwanza ni ya kanisani pia, kanisa la Kipentekoste. Kaacha mke na mtoto kule, amemtelekeza huku, anakuja kuoa kanisa lingine la Kipentekoste, mke wa pili, lakini nobody knows. Harusi ikafungwa. Wakakaa na yule mke, wakakorofishana sijui nini nini, akamtelekeza hapa hapa Dar es Salaam. Akatoka hapa akaenda eneo lingine. Tena ni hapa hapa Dar es Salaam, lakini huko ndani ndani huko ambako hata hajulikani. Akaenda akajiunga na kanisa moja la Kipentekoste, akawa kijana mzuri pale mpaka akapewa uongozi kwenye chama cha vijana kama bachelor ambaye hajawahi kuoa. Na huyu hapa amemwachia pia mtoto. Akaenda kule kwenye hilo kanisa akajikaa kama kijana, akawa kiongozi wa vijana, kiongozi wa vijana. Baadaye akamwambia mchungaji, nimemuona binti. Mungu amesema nami, nimeona maono. Binti fulani hapa kanisani nataka kumuoa. Mchungaji bila naye kuchunguza, harusi zikapangwa pale, kijana akaoa. Ndio huyo mke aliyemleta hapa, aliyekuja naye WCC. Lakini ni mke wa tatu. Sasa katika kikao baada ya kumbana akaniambia, kweli mchungaji, mimi nilioa mara ya kwanza. Lakini wakati mke wangu anajifungua akapata complication, mtoto akafariki, na mara baada ya huyo mtoto kufariki mke naye akafariki. Kwa hiyo nikapoteza mtoto, ndio maana ikabidi nioe. Ni kweli kabisa, sikatai nilioa, lakini mke alifariki wakati wa kujifungua na mtoto. Nakwambia nilipeleleza mpaka nilipata namba ya yule mke huko mkoani. Nikamwambia eti wewe ndio yule marehemu ambaye nakwambia nikaongea na marehemu, na marehemu akaongea na akajieleza. Ndio maana nikamuita kikao cha pili yule mtumishi, nikamwambia bwana, nimefanikiwa kuongea na marehemu. Nimempata marehemu, nimeongea naye, nimempata na mtoto pia marehemu, nimeongea naye. Akaniambia we. Naye anashangaa marehemu anawezaje kuongea. Nikamwambia nataka nimpigie simu marehemu hapa hapa na wewe ukiwepo, tuongee na marehemu.
Ndio maana hapa nimesema tafiti, huyu alishawahi kuoa au kuolewa? Utaingia kwenye complication kubwa. Huyu mtu alishaoa watu watatu wanne, anakuja na kuoa watano, inaitwa pingamizi pale. Na unajua hizi ndoa ziko kisheria, sio kikanisa. Kisheria, cheti cha ndoa cha hapa akijatoka WCC, kimetoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunasikiliza sheria za kule, na sheria za kule zinasema mtu aliyefanya ndoa asioe mara ya pili. Huwezi kudouble check. Yaani cheti hichi ukaunganisha na cheti kingine juu yake. Lazima uchane cha kwanza upewe cheti kingine cha pili. Lazima uachanishwe na yule kisheria ndio upewe huyu mume au mke mwingine. Sasa watu wanaingia kichwa kichwa. Binti umemuona siku mbili tatu tu, ushamchumbia, ushampenda, tayari mipango ya harusi. Wewe unamjua huyo? Unamjua? Usiwaone mabinti wamekaa hapa wamepaka makeups yao. Wewe unakaona kabinti kabichi kabisa, hizo ni makeups yako, ni kabibi tu. Mtu ana watoto 6 kijijini, unamhitaje binti? Hako ni kabibi kalikopigwa makeups. Kamebadilisha mjini hapa shule. Vijana, fungueni macho yenu vizuri. Mtaingia kingi hivi hivi mnajiona. Unaoa mtu ambaye humjui. Wadada, msione hao vijana wamepiga suruali safi, wanaonekana na vitai tai na masimu makubwa makubwa wanatembea nayo. Unaona bonge la ofisa, huyu ndio wa kunioa. Hawana lolote, hao ndio msalaba wako wa ndoa wa maisha yako. Huo ni msalaba. Watayatesa maisha yako. Siku zote utakuwa ni mtu wa kulia, wa kulia, wa kulia. Ukichungulia ndoa za wenzako zinazoendelea vizuri, ya kwako haiendelei vizuri, machozi. Kumbe kosa ulilifanya kwenye msingi. Ndio maana nawaambia vijana, tulieni. Vijana matapeli wengi humu makanisani. Usibabaishwe na kunena kwa lugha. Lugha ziko nyingi. Kinyakyusa kipo, Kigogo kipo, Kihaya kipo. Wewe usibabaike na lugha. Eti unajua mchungaji, mimi nilimuona kabisa kanisani, yani kweli ni wakati tunaabudu nikaona kabisa la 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 la. Sasa nani ambaye hawezi kusema la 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 la? Biblia haisemi mtawatambua kwa lugha zao. Inasema mtawatambua kwa matunda yao, kwa matendo yao. Usiangalie zaidi maneno, usiangalie zaidi mazungumzo anayokuambia, usiangalie kwa nje vitu anavyoonekana navyo, angalia matendo. Angalia matunda, uone kama yanaendana na maisha halisi ya mtu. Utaolewa na tapeli, na hakuna maumivu mabaya ya kuishi nyumba moja na tapeli, kwa sababu utakuwa unawakwepa wale matapeli wa mjini, tapeli lingine unalala nalo hapo. Umefanikiwa kuwakwepa wale matapeli wa kwenye mtandao. Sema, sasa kuna jamaa anataka kunitapeli kwenye mtandao. Tapeli liko hapo linakusikilizia. Be very careful. Tafiti.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.